Uliza mwenye kuuliza akisema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ninaulizo Sheikh, vipi sheria ya dini inasemaje kuhusu mume kumwadabisha kumpiga mke wake?
Karibu Aba Aziz, karibu, jazakallahu khair.
Wa iyakum. Bila shaka hili suala ni katika masala ambayo yamezuka katika nchi yetu ya Burundi. Mmoja katika maduati wa Burundi, audio zake, video zake zimesambaa akizungumzia waume wawapige wake zao, na katika maongezi yake akazungumzia mpige haswa. Nadhani hapa ndipo limeleta matatizo katika jamii, na katika kumzania kheri shekhe wetu, labda hii ni ile zallatul lisani, ulimi unaweza kuwa umemtereza. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nimemzania kheri. Lakini katika audio jinsi zinavyokwenda zinatoka zaidi, naona kwamba si kutereza kwa ulimi, bali ni kile alichokusudia mwenyewe. Falmuhimu kweli, sheria zipo, aya zinaruhusu kumpiga mwanamke, zipo hadithi, lakini ukirudi kwa maulama, suala la kumpiga mwanamke nimekutana kwamba pana ikhtilafu kati ya wanazuoni. Kuna wale wanazuoni wamesema kwamba ni haramu kumpiga mke, ni haramu. Wengine wakasema kwamba ni makuruhu. Miongoni mwa waliosema kwamba ni makuruhu akiwemo Imamu al-Bukhari, Allah amrehemu. Kadhalika inakuja masala ya namna ya kumwadabisha mwanamke. Haifai kwanza kumpiga usoni, kadhalika haifai kumpiga mwanamke kipigo ambacho kitakuja kumwachia, kumvunja, yani hiyo haifai. Ama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema darban ghaira mubarrihin, kipigo kisichoumiza, japo nimesikia aliyetoa muhadhara akisema eti kipigo kisichovunja, bimaana inajuzu kumpiga ukamuumiza, lakini usimvunji. Ama tukirudi kwenye kutubu za tafsiri, darban ghaira mubarrihin ni kipigo ambacho kisichoumiza tena kisichokuwa kikali. Kumbe tukichukua kwa hii tafsiri kipigo kisichoumiza, hata ipo ingine tafsiri, ukirudi kwenye tafsiri Tabari, ni kipigo ambacho hakitomwachia athari. Kwa hiyo kumbe hata ukimpiga kofi, ikiwa kofi lile litamwachia athar, basi nalo pia linaingia katika makosa. Ndio maana ukirudi kwenye kitabu kinaitwa kama sikusahau, Almawsu'atu Alfiqhiyya, ni kitabu kina mijalada takriban 44. Wanazungumzia kwamba madhahibu ya Shafiia na madhhabu ya Hanabila na madhhabu ya Malikia, wao wamekubaliana kwamba haijuzu kumpiga mwanamke kipigo cha kuumiza. Ikiwa unataka kumwadabisha, basi tumia kileso, tumia kileso. Ila shekhe wetu amesema hakuna hadithi hata moja ya kuzungumzia mwanamke apigwe kileso. Naam, kweli hadithi hiyo hata si pia hatujaipata. Lakini mbaya zaidi, leo nimepata audio yake pia akizungumzia kwamba hakuna hata kauli ya sahaba ya kuhusu kumpiga mwanamke kileso, bali ni kauli ya masalafu saleh. Sasa hapo suala linaweza likaja, masalafu saleh ni watu gani? Itakuwa ni lingine suala. Kadhalika katika kuendelea kusikia audio yake akasema neno ambalo kwa kweli ni mistaajabu. Akasema na masala ya kumpiga mswaki hakuna. Ya subhanallah, ukirudi kwenye tafsiri Tabari wamefasiri kwamba kumpiga mwanamke kutumia mswaki na mfano wake, yani kutumia mswaki katika kumpiga na kutumia mfano wa mswaki. Hii yote ni katika kuonesha masala namna gani mwanamke anavyopigwa. Ipo hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa ruhusa wanawake wapigwe, hadithi kama sikusahau ipo kwa Bukhari. Alipotoa ruhusa wanawake wapigwe, wamepigwa sawasawa kweli, yaani vile vipigo ambavyo tutumie neno la ustazi wetu aliposema haswa, wamepigwa kweli sawasawa. Wanawake wakaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia angalia jinsi tunavyopigwa na wake zetu. Mtume neno lenye amesema kwamba anayempiga hivi mke wake huyu sio mbora wenu nyinyi. Kumbe wewe ukiwa mpigaji ukampiga mke wako kweli, wewe siye bora, sio yule ambaye ni khiyarukum, huyo anakuwa ametoka emo. Na kitu kingine ambacho kifahamike katika masala kumwadabisha mwanamke, nadhani waliooa wanafahamu zaidi, mwanamke hahitaji kupigwa hata ngumi au kofi katika mapungufu ya maumbile ya mwanamke.
Mume anapokuwa yuko na hasira na mwanamke anajua kwamba kachukia, kafanya kosa, mume atakapozungumza kwa sauti ya kufoka, hata amsukume tu kwa kidole, yule mwanamke atalia. Kumbe mtu kama huyo hakuna haja kungoja kumpiga au kungoja kumchukulia vikwazo vizito, hapana. Shekhe akawa ameulizwa, ikiwa nyinyi wanamume mtakosea nasi tuwafanye nini? Kwa kweli jibu lenye ametoa eti mtunyime tendo la ndoa, mafuhumu ya neno lake, mtunyime tendo la ndoa. Kwa kweli mimi kimtazamo wangu naona kwamba vile hii mada shekhe ameleta italeta hatari katika jamii, inaweza ikaleta matatizo, maana asili ya wanadamu huwa wanafahamu vibaya. Hata kama kasema umpige sehemu za nyama nyama, unaweza ukampiga sehemu ya nyama pia ikaleta matatizo. Kumbe katika kumpiga panapashwa pawe kiwango. Malengo ya kumpiga mwanamke ni taadib, ni kumwadabisha. Pia pana mipaka fulani ya kupiga, kama jinsi ilivyokuja kwenye Sahihi al-Bukhari, haijuzu kumpiga mtu zaidi ya fimbo 10 ila ikiwa ni kwenye hadi miongoni mwa hadi zake Allah ya Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni mtu kuwa na mipaka, hata kama ikifikia kutaka kupiga, ni kumpiga kipigo ambacho hakitomuumiza. Na kama wanazuoni wamesema kutumia mswaki, wengine wakasema kumpiga hivyo kileso, ni kwa sababu wanajua mapungufu ya mwanamke. Ukiwa uko na hasira ukapiga hivyo, hata hicho kitu kilaini kwake yeye kitamuumiza ndani ya nafsi, na anaweza akalia na akaona kwamba ni kitu kikubwa ambacho ulichomfanyia bila kungoja kumpiga kofi. Maana shekhe amesema kwamba usimvunji tu, ila sehemu za manyamanyama piga kabisa. Hii hapa kwa kweli shekhe wetu naona kavuka mipaka. Allah atuongoze na muongoze naye pia. Labda shekhe wetu Aba Sudesi unaweza kutuongeza faida zaidi. Allah akubariki.
Barakallahu fikum. Umetambua kwenye masala vizuri sana, lakini mimi cha nitaongeza ni latifa. Cha nitaongeza ni latifa. Maanake kuna kakisa kenye faida tu nitaongeza, na ipo hadithi Mtume anasema lakini la adribu nisa, lakini mimi si wapigi wanawake. Yeye Mtume anajigamba sasa, mimi simpigi mwanamke. Hivyo ndio Mtume anajigamba. Basi tuchukue tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah tabaraka wa taala akasema fasalihatu qanitatu, akasema tena wallati takhafuna nushuzahunna, yani akagawa wanawake vipengele viwili, pako wanawake aswalihat, wema, wacha Mungu, wale hapana kuwapiga. Alipotaja wale wanawake wagomvi ndio akasema waadabisheni, akataja vitu pale vya kuadabisha kwavyo, akasema faidhuhunna, anza kumnasihi, kumpa mawaidha, wadribuhunna, wapigeni ikiwa nasaha mawaidha yatafaa, wahjuruhunna fil madaji, wahameni kwenye malazi. Hapo wako ka latifa kamoja kenye nataka niongeze. Inasemwa kwamba jamaa mmoja alikuwa yuko anampiga mke wake, piga kabisa, piga piga makofi, vifuti, piga mke wake. Mtu mmoja akamwambia, weye mwanamke apigwe kwa makofi, kwa ngumi, kwa kipigo? Mwanamke anapigwa kwa mwanamke mwenzake. Yule mwanaume akamwambia ule mume, unamaanisha nini? Lakini mwanamke hizo habari aziwafichama kwa shafahamu. Akaambia mume wangu, achana hicho kirofa, endelea unanipiga, achana hicho kirofa, nipige. Akaendelea mpiga kweli. Yaani piga ukitaka uue, achana hicho kirofa, usikisikii. Unajua alimaanisha nini yule jamaa? Mwanamke anapigwa na mwanamke mwenzake. Alimaanisha hivi, mwanamke akikuuzi unampigia nini? We mparike. Nenda kaongeze chombo kingine uone kama atarudi kukuuzi. Sasa yule mwanamke akawa alifahamu na wenye habari za kuparikwa hawataki. Ndio akamwambia nipige, piga kabisa uvunje, lakini usiende kunipiga kwa mwingine. Sasa lengo la mwanaume mpaka umpige mwanamke, sio unataka umwadabishe. Sasa kumwadabisha vizuri, ameshakumalizia huyu sahibul qissa. Usikuje kumpiga, mpigeni. Weka chukua chombo kingine. Mwanamke mmoja anasema eti Mungu anaambia wanaume watoeni mawaidha, wapigeni, wahameni kwenye malazi. Sasa wanawake na wanaume, wanani wako na uwezo wa kuvumilia kwenye malazi kuliko wengine? Wanawake. Mimi naweza kukaa zangu hata miezi mingi tu, sina shida, lakini huyu ataweza huyu, bali yeye ataniomba msamaha. Sasa jibu ni kwamba ukishampiga kwa mwanamke mwenzake, ukimpigisha mwanamke mwenzake, ataomba msamahani yeye, Yeye ndio ataomba samahani. Hiyo ndio taalika ambayo nitaka niweke finyu katika masala. Jazakallahu khair Abu Aziz.